Ehe, Adela.
Simba naona weekend hii bado wanaendelea ku make headlines.
Ah, Simba watauana mwaka.
Bundi hajaondoka.
Bundi hajaondoka, na kusema ukweli Adela, sasa hivi hata new generation, kizazi kipya kina maneno waliwahi kuyasikia kwamba hawa watu wawili hawezi wakwenda sambamba pamoja juu.
Yeah.
Sijui umeelewa vizuri eh?
Yeah, lazima kuna mmoja ata.
Hata nani sasa, nadhani Simba ilivyokaa juu hapa miaka karibuni, hata mashabiki wao wapya new generation haikuamini kwamba kumbe na wao wanaweza wakaingia kwenye mgogoro, sababu Simba imekaa juu hapa miaka 5, imekaa vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Ukiniambia tatizo kubwa la Simba, nitakwambia kwamba Simba walijidanganya na mafanikio waliopitia, wakasahau kuhoji vitu vya msingi au kuweka vitu vya msingi wazi hadharani.
Kwamba
Sijui kama unaelewa vizuri eh? Timu zetu zikiwa juu zina tatizo moja. Timu zetu zikiwa juu, badala watu wahoji mambo ya msingi, utasikia "Ah, sisi tunachotaka ni ushindi."
Na umeshapata
Simewahi kusikia hiyo kitu hiyo?
Yeah.
Sisi tunachotaka bwana ni ushindi. Rafiki yangu pale Swedi Mkwabi alijaribu kuhoji vitu vya msingi, akasema anamnanii tajiri, anamdisturb tajiri.
Anamdisturb bosi.
Sisi tunachotaka ni ushindi.
ambao tayari waliupata,
Sasa ushindi ukishatoweka, Adela, ndio watu wanaanza kuhoji vitu vya msingi,
ambavyo wenzenu walihoji mkawaona hawakuwa na maana.
hawakuwa na maana. Wakati Simba iko juu, wakatengeneza siri moja kwamba ya bilioni 20 zimewekwa. Simba sasa hivi inayumbayumba kwenye matokeo uwanjani, ndio watu wanajitokeza wale wale kuhoji hiyo bilioni 20 iko wapi. Kwa mfano the same person CPA Masudi majuzi yeye ndo aliliamsha zaidi dude. Kuna clip moja inatembea anasema kwamba imewekwa tayari bilioni 20 imewekwa kwenye escrow account, kwa mwezi sisi tunapata milioni 200.
Yeah, niliona 20.
The same person juzi tena akajitokeza akisema kwamba unajua Mo ile hela aliyotusaidia anataka iingizwe kufanywa kama ndio bilioni 20. Sasa unashindwa kushika lipi ni lipi. Timu zetu zikiwa kwenye mafanikio kama Yanga sasa hivi, sasa hivi ndio watu wanapaswa kuhoji vitu vya msingi, lakini ukishasema tu tuna Aziz Ki tumeshinda tano, wakiwa na raha, ndicho kinachowaponza Simba.
Wakiwa na raha watahoji.
Kinachowaponza Simba kwa sasa ni yale mafanikio waliopitia, wakashindwa kuweka mchakato wao hadharani. Hivi jamani, Baba Levo, wewe unajua mambo haya ya pesa.
Yeah.
Pesa inaweza ikawepo sehemu ikajificha au ikafichwa. Yaani TRA wanahusika kwenye lao.
Yeah.
Mamlaka za pesa nchi si lazima zinajua. Hasa kama kuna kitu, kwa nini ionekane imewekwa haijawekwa? Kwa nini tutengenezee uongo? Haya maisha ya leo jamani, si yana risiti, yana kila kitu.
That's true.
Kwa hiyo sasa kinachowaponza Simba ni kutohoji mambo ya msingi wakati wa mafanikio.
That's true.
Sasa hivi matokeo yanayumba uwanjani, Yanga wamekwenda juu, usajili unakuwa mbovu, misuguano ndio imeanza sasa.
Mm.
Nani ana hiki, nani anasema hiki, nani anasema hiki. Na hii baada ya ambaye anaonekana ni owner wa timu kusema kwamba bwana hawa wajiuzuru, na hawa na sasa hatujiuzuru kwa sababu na wewe mwenyewe unaonekana labda ni mbabaishaji hapo sasa. Lakini haya yangewekewa msingi wakati ule wa raha, maanake si vitu rahisi tu, si kanuni ya Dela unazijua, sheria zinajulikana, hata kama kuna mchakato umefikia wapi, nani anawajibika kufanya lipi kwenye timu, nani anawajibika kutoa hela hii, hela hii bilioni 20 maana yake nini, iwe nini, iwe nini. Sasa hivi yule CPA Masudi ameongea kitu cha msingi sana kuhoji kwamba klabu inaingizwa kwenye madeni, Baba Levo, kwa sababu mtu anakwenda anasajili mchezaji anakuwa mbovu, lakini mchezaji anapodai hela, hela inadaiwa kwa klabu, sio kwa mtu aliyemsajili, sababu yule mchezaji sana mkataba na Simba, lakini amekwenda kusajiliwa na Baba Levo kwa njia za panya, amefeli.
Yeah.
Sasa okay, anaidai Simba au atakayefungiwa, si tunasoma kila siku FIFA, atakayefungiwa ni nani? Si ni Simba?
Simba, yes.
Kwamba Simba imesimamishwa kusajili kwa sababu haijamlipa mchezaji fulani bin fulani. Kwa hiyo inavyorudi inarudi kwenye klabu. Haya mambo yote haya kwenye mchakato na uendeshaji wa timu yalipaswa kuwa wazi, na ndio maana mtu wao Masudi amesema pale kwamba sasa hivi hatutakubali mchezaji asajiliwe bila sisi kupitisha.
Hakuna kijiji bila wazee.
Huyo amewekwa tajiri wa Simba, ujue tajiri kabisa.
Busara itumike. Yeah.
Wakati huo sio mambo ya udhamini, wakati huo ni mambo ya ufadhili zaidi. Afadhali sasa hivi kuna udhamini. Of course ufadhili bado upo, lakini zamani ufadhili ulikuwa mkubwa zaidi. Mambo ya udhamini haya yalikuwa hamna mikataba, sijui klabu na tajiri nini. Ameongea vitu vingi vya ukweli, na miongoni mwa kitu ambacho kinawatia wanasimba hofu, hata kama wanahisi tajiri yao ni tatizo, ni kwamba sasa unajua wale wenzetu kule washajipanga, wana mtu, sisi kwetu tutapata mtu chapchapu hapa.
Yeah.
Sijui umeelewa vizuri eh? Kuna fear, kuna hofu ya wapi tutapata tajiri mwingine.
Yeah. Na kusimama wenyewe
Ingawa na kusimama wenyewe bado inabakia kuwa hesabu zinakuwa ni ngumu.
ni mtihani, yes.
Kwa hiyo hiyo hofu imetanda kwelikweli, na ndio maana utakuta hata watu wengine ukiongea nao hivi kwenye redio au wapi, watasema hamna tatizo, ni mtu ambaye anasaidia na nini. Ukiwa nao kwenye video vyetu vya kahawa utasikia bwana pale hamna kitu, lakini ndio hivyo tu bwana, nani atakuwa yeye bwana?
Nitafanyaje sasa?
Ndio hofu ambayo kwa kiasi kikubwa sana wanayo wana Simba sasa hivi. Lakini Mzee Azim kuna kitu amekiongea vizuri sana. Hizi timu anatokea tu mtu. Anatokea tu mtu. Hata mimi kusema kweli sikuona nani atashika Yanga baada ya Manji.
Lakini ametokea.
Yaani hivyo anatokea tu mtu, na watu wengine wanashindwa kutokea kwa sababu ukiwepo watu wengi wanakuwa wa binafsi. Tena afadhali unaweza ukamsifu hata Ghalibu na ameruhusu Yanga endelee kutafuta pesa nyingine nyingi nchi. Hata hili swala la kusajili wanachama nini, kuruhusu mikataba mingi. Zamani mtu ukiwepo unakuwa selfish. Na Simba nao wamerudi tena. Maki Simba nadhani ndio walianzisha. Wamerudi tena sasa hivi wanatafuta mkurugenzi wa masuala ya kutengeneza hizi fan base, mashabiki wanataka tena kurudi kwa Hashimu. Nasikia yule jamaa Mbaga ambaye ndio alianza right way, baadaye wakaenda wakamfukuza. Kwa hiyo kuna hiyo hofu kwamba tutaishije bila yeye, ndoa zile za mateso. Unajua hata kwenye ndoa zipo hizo Wakiondoka watoto watapata shida, sijui tutaishije.
Ukiondoka watoto watapata shida. Taishije huko? Shazoea baba analeta
Lakini weakness wanaiona, wanazunguka hivi. Simba pungufu kubwa wanaliona, wanazunguka hivi. Na ndio maana kuna wakati hamna mtu anabeba adhabu, watu wengi watachomwa moto, wanamshambulia bila sababu kama Mangungu. Wanajua kabisa kwamba ana hata pawa hiyo, lakini hatuwezi kugusa huku kwenye puto wakati tuna viatu vya miiba.
mbuzi wa kafara.
Kwa hiyo tuende hapa hapa kwenye kafara yetu.
Na ni kwa nini mara nyingi utasikia Mangungu try again, au wawili ndio unakuta wanazungumzika sana napotokea mgogoro kama huu?
Tena na Try Again ana bahati azungumzwi sana kama Mangungu, na kwa sababu Try Again wanahisi ana connection ya moja kwa moja na tajiri ya na Mo.
Mangungu na Mo.
Kwa hiyo kidogo yeye ana escape kwenye hilo jambo, lakini vile vile hayuko fronti kwenye media. Unajua ukaa sana kwenye media watu ndio wanapata nafasi.
Ya sio.
Yeye Salum rafiki yangu ukiongea naye bwana njoo bwana njoo tufanye nani bwana ujibu, watu wanasema hayuko hivyo. Kwa hiyo hajajipambanua wazi wazi kwenye kuonyesha zile weaknesses zake au strengths zake moja kwa moja, ila watu wanajua kwamba kwa sababu ni mwenyekiti wa bodi lazima atakuwa yuko karibu na, kwa hiyo ukimwataki yeye inaonekana moja kwa moja unamwataki tajiri.
Tajiri na mnataki tajiri.
Kwa hiyo mtu ambaye wanamuona huyu ni easy target anakuwa Mangungu, wanamswahili mwenzetu. Lakini kikweli hata katiba yenyewe haimpi nguvu ya hivyo.
Mangungu.
Haimpi nguvu ya hivyo. Ukiona mambo yameharibika Simba, wala sio kwa sababu ya Mangungu. Na hao wanaotaka Mangungu apambane, kwanza wamemuondolea nguvu, lakini pili, kuna wakati kuna mtu narudia alikuwa kwenye nafasi akapambana na mtu kama Mkwabi, nini kilikuja kikamtokea, sikaonekana anamkwaza tajiri.